Kuna masuala mawili makubwa pekee ambayo yanaibuka hapo. Swala la kwanza, vijana wanataka shughuli. Vijana wanataka shughuli. Mtu ambaye ni mkulima apate nafasi ya kufanya kilimo chake. Mwanabiashara vile vile. These people want jobs and opportunities. Hawataki ile vijana tunaitanga maziwa. So wameniambia hapa wanataka shughuli, si maziwa. Mnataka maziwa ama shughuli? Wanataka shughuli, baba. Jambo la pili, wanataka serikali yako wakati unaingia, wenyewe wanaita gava ya baba. Hii gava ya baba kuna vitu ambayo tunataka kuona zikiachwa nyuma. Kitu ya kwanza baba, kwa gava yako hatutaki kusikia Mkenya yeyote analala njaa. Hii ni mambo ambayo inatupa aibu sana sisi kama Wakenya. Uweke mikakati ya kutosha kuhakikisha we are a food secure nation. And my sister who has spoken here, I have never seen a more beautiful farmer in my life. I also want to add that I have never dated a farmer. And what you do with that information is up to you. Baba, tunataka katika gava ya baba, kuna bei ya maisha imetulemea sisi kama vijana. Na kuna vitu ambayo wameniambia hapa lazima nikuambie. Hii bei ya hii vitu lazima ianguke. Bei ya kwanza baba, wanasema bei ya unga lazima ishuke chini. Na naongea hivyo kama kiongozi wa jamii ya Mulembe, na mnajua uhusiano wetu na unga. Kitu ya pili baba, bei ya mafuta lazima ishuke katika serikali yako. Hii tunaita gava ya baba. Kwa sababu hata hao wakulima wanatumia hata hiyo mafuta kwa matrakta yao wakati wanaenda kulima. Wanatumia hii vitu yote ambayo inahitajika kutumia mafuta. Fare ya kipanda, kila kitu inapanda. Ya tatu, na wameogopa kusema baba, wanataka bei ya tei pia ishuke. Bei ya tei ifanye nini? Wameniambia hapa kila mzinga ikuwe ni Glen ama Chrome isipite 350. Hivyo ndio wamesema. Glen ama Chrome, nitakwambia hiyo ni nini? Lakini ni hivyo wamesema. Alafu baba, kuna rafiki yangu mwingine hapa nikimaliza, unajua wewe ni party leader wangu kwa ODM. Hii chama yake ingine ameogopa kukuambia. Party leader wetu Jemo ule msee wa hiyo chama yetu inaitwa Team Mafisi baba. Amesema hii kitu ya watu kukula fare chini ya serikali yako, tafadhali hiyo kitu tusikizane. Naongea kwa niaba ya chairman wangu, mnisamee. Amesema story ya watu kukula fare chini ya gava ya baba ifanye nini? Ikwishe. Haya.